Bila shaka jana tulikuwa tunakuja kwenye gari, kuna wimbo upo kwenye gari pale, ninajivunia kuwa Mkatoliki. Vijana wote wakainuka wakaanza kushangilia mpaka gari ikashindwa kupanda kwenye mlima, tukastaki kwenye mlima pale, nikaogopa. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Sasa asubuhi nilikuwa nafanya zoezi, nikaenda nikashuka kule kijijini kule, nikakuta kuna mgahawa mmoja huko pale. Kuna baadhi ya vijana walikuwa pale wameagiza chai, wanakunywa chai. Mimi nikasimama nikawa nawaangalia pale, hivi huku kuna vitafunwa gani vinapatikana huku? Nilikuwa nataka kujua hivi. Nikimwangalia yule mkaka na mdada fulani hivi, unaona kabisa hawa ni Wakristo, wamevaa rozari yao vizuri. Kwa pembeni hivi wamekaa Waislamu, wamevaa vibagarashia vyao hivi, wamevaa vibagarashia. Sasa lakini nikimwangalia yule dada, roho yake inamwambia asali, asali kabla ya kula. Akaangalia hivi anaona yule Muislamu anamwangalia, anafanyaje kusali? Akaenda akajinamisha kwenye ukuta, akafanya hivi, akafanya hivi. Ishara ya msalaba siku hizi tunafanya kwa hivi. Imani yetu tunaifanya kwa wiziwizi, imani yetu tunaifanya kwa kuibaiba. Sasa yule kaka alichokifanya, akuinuka akakaa pale pale. Siku hizi ishara ya msalaba tunaifanya kwa kujikuna. Unakuta akaanza kwa jina la Baba na Roho. Mimi nilimwangalia nilielewa, lakini kwa kweli alikuwa anaona aibu. Kwa hiyo mimi niwapongeze nyie kwa kuja katika kongamano hili, linaonyesha kwamba imani yenu sio ya wiziwizi, imani yenu sio ya kuibaiba. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kijana akiwa anamtumikia Mwenyezi Mungu ipasavyo, kwanza milango yake ya baraka na neema inafunguka. Katika shughuli zake utakuta milango ya baraka na neema inafunguka. Akifanya biashara inaenda vizuri, akilima kilimo, hata umelima matikiti maji wewe kijana mwenzangu, utapata soko, utakujikuta na faida, kwa sababu umeanza na Mwenyezi Mungu anakusimamia vizuri katika misingi yako. Hata kama familia yako inaenda vizuri kwa sababu imemhusisha Mwenyezi Mungu katika familia yako, au achikia chiki. Yani vijana wengi hata unakuta kijana kwanza ndio amechumbiwa tu, unakuta ameshaachika, amechumbiwa tu ameshaachika. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Vinginevyo tukimfuata Mwenyezi Mungu kwa aibu aibu, kwa kuibaiba, tunajifungia ile milango ya baraka na neema, tunakosa kule kujiamini, tunakosa kutoa sadaka za kweli. Wengi wetu sisi vijana kanisa tumewaachia wazee. Kuna picha moja huwa inatembea huko kwenye magrupu, unakuta wazee wamelibeba kanisa lile gogo kanisa hivi, alafu vijana wanategea wameinama kwa chini. Kwa hiyo mimi msiwe hivyo, naamini sisi sote tulibebe kanisa. Naamini sisi vijana tuna nguvu, tuna nguvu katika utoaji, tuna nguvu katika kuchangamsha ibada, tuna nguvu katika kila kitu. Mwenyezi Mungu ametupa hizi nguvu ili tuweze kumtumikia ipasavyo na tusiwaachie wazee. Kwa hiyo hakikisha katika hizo nguvu zako ambazo amekupatia Mwenyezi Mungu, hakikisha unamcha Mwenyezi Mungu. Hata katika utoaji tunategemea matoleo ya vijana, kwa sababu ni wachapakazi, wanachapa kazi vizuri, wanalima shamba kwa nguvu zote, wanafanya biashara kwa nguvu zote. Tunaamini hata matoleo hapa yatakuwa kwa kiwango cha juu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaulize swali. Nyumbani tunachinja kuku, hatuchinji kuku? Haya, kuku ameshachinjwa, mama pale amechinja kuku. Muda wa kupakua. Muda wa kupakua. Lile paja la kuku anapewa nani eti? Anapakuliwa nani paja la kuku? Ile miguu ya kuku anapakuliwa nani? Msemeni ukweli, miguu ya kuku anapewa nani? Watoto. Ndio taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nataka kusema nini? Katika utoaji Mwenyezi Mungu tunamletea miguu ya kuku, alafu yale mapaja mapaja tunabakiwa nayo sisi. Sisi vijana wenye nguvu, Mwenyezi Mungu tunakuja kumletea zile shilingi shilingi, shilingi, unakuta shilingi 200, shilingi 500, hiyo ni miguu ya kuku. Alafu zile kubwa kubwa zile tunabaki nazo sisi wenyewe. Sisi huo ni uchoyo. Kwa hiyo sisi vijana wenye nguvu hatutakiwi kuwa wachoyo kwa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kumtolea Mwenyezi Mungu ipasavyo sadaka ambayo inampendeza, ambayo tumehangaikia, tunamwambia Mwenyezi Mungu asante. Bila shaka kijana ambaye ni mchapakazi na Mwenyezi Mungu amekubariki, ni lazima uwe na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na kijana ambaye amemwacha Mwenyezi Mungu, kijana huyu mara nyingi anakuwa ni mbabaishaji katika mambo yake, anakuwa ni muongo muongo, yani haeleweki eleweki. Huyu kijana katika mambo yake yote, hata katika maisha yake, ni unakuta ni kijana ambaye ana hofu hofu, muda mwingi ana hofu, anaogopa ogopa. Kijana huyu anakuwa ana makelele ya ndani. Bila shaka mnafahamu makelele ya ndani. Nikiwaangalia hivi vizuri, mnaonekana ni vijana wazuri kabisa, warembo, wa handsome, Lakini ndani yenu unakuta baadhi, ndani yenu kuna makelele ya ndani, kuna misuguano. Kijana unamwangalia kwa nje, ndio maana mtaalamu mmoja alisema hii Mwenyezi Mungu alituweka ushindwe kumfahamu mwenzako. Bila shaka ungemfahamu mwenzako hapo anakuwazia nini, tungekimbiana. Kwa hiyo kijana ambaye hamchi Mwenyezi Mungu, kijana huyu anakuwa ana makelele ya ndani, ana misuguano ya ndani. Mfano, ukiuangalia ule mlango pale nje pale, ule mlango wa kuingia kanisani, ukiwa unatokea kwa nje unaona ni kitasa kimoja tu kizuri kabisa, lakini ukiingia kwa ndani unakuta kitasa kimoja kipo juu, kingine kipo chini, kingine kipo katikati. Kwa hiyo kwa nje kinaonekana kitasa kimoja, kwa ndani vinaonekana vitasa vingi. Ndivyo binadamu anavyoonekana. Kwa nje anaonekana mzuri sana, lakini kwa ndani ana vikomeo vingi. Huyu mwanadamu ndani kuna kikomeo cha mganga wa kienyeji, kuna kikomeo cha kuja kanisani kumcha Mwenyezi Mungu, kuna kikomeo cha kuvaa ilizi. Kwa hiyo kijana anakuwa ni vuguvugu. Mimi naamini nyie vijana wenzangu mna kikomeo kimoja, kikomeo kimoja ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye ndiye tunamtegemea katika maisha yetu. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na kijana anayemcha Mwenyezi Mungu mwisho wake wa maisha huwa unajulikana, na kijana ambaye hamchi Mwenyezi Mungu mwisho wake wa maisha unajulikana. Unakuta kijana alikuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu vizuri katika maisha yake ya uhai wake, amedumu katika aleti vurugu kwenye jamii, anashiriki kanisani ipasavyo. Siku anaaga dunia huyu kijana utamuona tu anavyo namna gani. Bila shaka nyinyi mmeshashuhudia mtu anavyoaga dunia eti, Unakuta mtu amelala pale kitandani, amelala kweli, amezidiwa kweli. Utasikia nitieni ndugu zangu kule Dar es Salaam waje, nitieni baba paroko aje kunipa mpako. Wanakusanyika, wanamzunguka kwenye kile kitanda. Ye mwenyewe anaweza akaanzisha salamu Maria, salamu Maria, umejaa neema Bwana nao. Mnaendelea kusali, mnaendelea kusali, mnasubiri aanzishe sala nyingine ili muendelee, mnakuta kimya. Kumbe mwenzenu bye bye, kimya, amekufa katika hali ya utulivu. Mkimwangalia hivi mnamuona mbona bado anatabasamu huyu, mbona ametuachia katabasamu fulani, mbona kama hajafa, mbona kama amelala huyu mtu. Huyu mtu amekufa kifo chema kwa ajili alikuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu ipasavyo, alidumu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Na tunapoaga ile jeneza hivi hapo utakuta wote tunajiuliza, mbona kama amelala huyu, mbona kama hajafa, amekufa kifo chema cha kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu yangu na mimi na wewe kijana ambaye hutaki kumtukuza Mwenyezi Mungu, umedili na mambo ya kidunia, unapokufa utajulikana. Unakuta mtu anakufa kama anapiga mieleka, yani watu wanahangaika, wanamkazia, wanamshikilia. Huyu mtu anakufa katika hali ya mahangaiko. Unakuta mtu amekufa, jicho limetoka, mdomo upo wazi, mguu mmoja mashariki, mguu mwingine magharibi. Huyu mtu amekufa katika hali ya mahangaiko, alikuwa hamchi Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu anasema naitaka roho yangu, na dunia nayo inasema inataka roho yake. Kwa hiyo anakufa katika hali ya nini? Ya mvutano. Anakufa katika hali ya mvutano. Sasa sijui kijana mwenzangu, mimi na wewe, siku tunaaga dunia, siku utakufa katika hali ya kujipiga piga au utakufa katika hali ya utulivu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na katika somo la Injili tumesikia Mungu anaelekea Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, kitu cha kwanza aliingia katika hekalu. Katika hekalu alitegemea, hekalu ilikuwa ni sehemu ya kutolea sadaka, lakini sio kutolea sadaka, kukutanika na Mwenyezi Mungu, kukutanika na Mwenyezi Mungu, lakini pia kusali. Lakini alipoingia pale hekaluni akalikuta soko. Alipolikuta soko alikasirika huyu Yesu, akaanza kuzipindua zile meza, akaanza kuzipindua zile meza, kwa sababu wamefanya nyumba ya Mungu kuwa soko. Ndugu zangu, hata katika maisha ya binadamu, sisi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mara nyingi sisi vijana miili yetu tunaifanya soko, tunaifanya soko, soko la kiburi, soko la uzinzi, soko la masengenyo, soko la umbea. Leo tumuombe Mwenyezi Mungu apindue hilo soko na turudi tuanze kutenda matendo mema, matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi